Musa akamuuliza Mungu. Musa alikuwa shujaa, akamwambia Mungu hivi, na unanituma kwa hawa wa Israeli walioko hapa Misri ni watoe waende Kanaani, ndio, lakini wataniuliza wale watu naenda kuwashughulikia, wataniuliza wewe ni nani? Na kumbe nikaona hata Musa alikuwa hajui jina la Mungu ndio nani. Mungu hakujitapa aanze kujieleza kwamba mimi ndio muumba milima yote unayoiona duniani, mimi ndio mutengeneza mito yote na bahari na kila kitu, mimi ndio, waambie mimi ndio kila kitu yote hapa. Hakusema hayo, alisema jina lake fupi sana. Wakiniuliza niseme wewe ni nani, Mungu alijibu nini? Niko. Hiyo jina imenifurahisha sana. Niko, waambie mimi niko. Mungu akajibu, waambie niko, nipo. Ridhika sana unaposikia Mungu yupo, yupo kabisa, wala si kwamba hayupo. Usisahau Mungu yeye yupo, iweje iweje, yupo. Na kama yupo, na mimi nipo, na wewe upo, sisi sote tupo. Mungu yupo na sisi tupo wote. Mungu anaitwa Niko, haondokagi. Hangeanza kujitafasiria nini nini. Jina lake anaitwa Niko. Ukielewa Mungu yupo na uwepo wake kwenye maisha yako, utakuwa Mkristo kutembea popote. Hutakaa usikie mama, mimi sipo. Yeye anaitwa Niko. Na Musa alienda moja kwa moja na hilo jina, na wana wa Israeli sasa wako Yerusalemu wanamtukuza Mungu kule kwa sababu ya jina la Mungu Niko. Mungu Niko. Mungu yupo. Yeye mwenyewe, acha milima na mamito. Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe yupo. Ng'ang'aniana na yeye, mambo yako yatakaa vizuri sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.